Unaona hapo kitanuka sasa hivi. Washaanza kusukumana sukumana watoto wenzangu hapa, itakuwa mieusho sasa hivi. Nacheza gololi vile unakumbukaga sijui ile ya una na mimi nilikuwa nina shabaha, nikipuna mwenzako sana wanaanzisha ugomvi.
Eh, unaweka gololi.
Nilikuwa nachukua magololi na watupia nduki. Kumjua mwanamke kipindi kile, nilikuwa nawaona tu kama wanaume wenzangu, kwa sababu tulikuwa tunaonana tu kawaida tu.
Kwa hiyo hata
Sisi sielewi chochote, naona tu huyu amevaa sketi, mimi nimevaa pensi, basi ndio ilikuwa hivyo. Mwanamke labda ana mimba, ana ujauzito, kipindi hicho cha utoto nilikuwa naambiwa amekuwa bosi, ana hela nyingi siku hizi, amenenepa. Nikakaandikia barua nikampa mtu, akakapelekea hivyo, kapelekea kakatoka huko kanapanga, kakanifuata, umeniandikia vitu gani? Nilitoka nduki sana. Kuanzia hapo nikaachana na mambo ya kutongoza. Kuja zangu da kwenye harakati zangu za mziki, ndio nikaja kujipatia kabinti huku, na ndio kanifanya mpaka nikaimba wimbo wa Mbona. Saba mara tisa huko mtu achane na hayo maswali, unanichanganya, unanirudisha nyuma mpaka nianze kutumia calculator saa hizi.
Ama kweli hizi ni akili za watoto.
Baby mbona bwana, mimi sijui kuimba, ningekuwa najua kuimba ningekuwa kama PNC. Hii hapa ni Akili za Watoto Celebrity Version, na leo nakuletea PNC, nataka nijue mambo yake fulani hivi ya utotoni. Hii hapa ni Akili za Watoto, tuzetu tunakuaje bro?
Kama kawa niambie kaka.
Fresh bro.
Poa.
Bwana, sisi bwana tuna kipindi chetu tunaita Akili za Watoto. Lengo letu nataka kujua utoto wako ulikuwaje.
Ndio.
Mimi nataka kujua wewe ulikuwa mtoto wa aina gani ulipokuwa mtoto.
Kwanza mimi nilikuwa sio mtundu sana, nilikuwa napenda kukaa na washikaji ambao pia ni wa taratibu taratibu. Nakumbukaga pia nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kitu kimoja sana katika mambo ya kula sana sana. Na ndio maana nilikuwaga sipati mwili hata kunenepa kipindi kile, mpaka mtu akinipiga hata picha lazima anizumu ili nionekane mnene angalau. Yaani iwekwe picha ndani, mwanangu huyu mnene kidogo angalau. Maana yake nilikuwa kula, nilikuwa mvivu, na mimi chakula changu kikubwa kabisa ni ilikuwa ni wali na maharage.
Hivi kwa nini wali maharage? Kila mtu anataka wali maharage. Wali maharage ulikuwa na nini?
Nilikuwa napenda tu wali maharage, na maharage yenyewe yakipikwa, yani nilikuwa na masharti mengi kweli. Kuna vile vidude vinakuaga vyeupe vyeupe kwenye maharage kama vifunza, sijui vinakuwa vimaganda vile. Yaani vile mpaka wavitoe vile ndio nile maharage yenyewe haya.
Okay, nataka nirudi pale kwenye concept yako, umesema kwamba wewe ulikuwa mpole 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 sana. Kwa hiyo inamaanisha wewe utotoni ulikuwa unakubonda au inakuwaje?
Nilikuwa kwenye kuzungumza na watu, yani nilikuwa mvivu sana. Unajua watoto wengi watundu. Sasa unakuta wengine wakorofi korofi, kwa hiyo nilikuwa napenda kujitenga, maana yake hatukawii kukorofishana, mkiwa watoto hamkawii kukorofishana korofishana. Nikiona tu wengine wanazingua zingua, mimi najitoa pembeni. Ngoja nikanywe maji nyumbani na naondoka. Naenda nyumbani natulia, na unaona hapa kitanuka sasa hivi. Washaanza kusukumana sukumana watoto wenzangu hapa, itakuwa mieusho sasa hivi. Naondoka.
Kwa hiyo ulikuwa wewe mnyonge, yani kinyonge.
Na kuna michezo fulani tulikuwa tunapenda kucheza sasa. Na hiyo ndio ilikuwa inaita ugomvi kweli hiyo michezo ya kucheza gololi hivi. Kwa tunacheza gololi vile. Unakumbukaga sijui ile ya una yaani ile gololi ile kucheza zilikuwa zinasababisha ugomvi kweli.
Unaweka gololi.
Sasa ukimpuna mwenzako sana, na mimi nilikuwa nina shabaha, nikipuna mwenzako sana wanaanzisha ugomvi. Nilikuwa nachukua magololi na watupia nduki. Yaani kiufupi nilikuwa mtu fulani ambaye siwezi kabisa habari za ugomvi ugomvi. Yaani nilikuwa siziwezi. Sababu kwanza nilikuwa nikimbaumbau, alafu sina nguvu, kukaa na maugomvi ugomvi kunisukuma tu nianguke kule, nikawa naona mieusho. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kutoka nduki tu.
Huyo alikuwa mwoga. Sasa pia nataka nirudishe kwenye matukio ya nyumbani. Tukio gani nyumbani utamani kulikumbuka, labda lilimfanya baba au mama awe mkali kinyama?
Nakumbuka kipindi kile nilitoka sasa. Sijui nilitoka nikaenda wapi, nikachelewa kurudi, afu tulikuwa tumeshapangiwa muda wa kuoga, afu tulikuwa tunakaa na baba wa kambo. Baba wa kambo alikuwa ni mwanajeshi.
Baba wa kambo huyo alikuja kunitandika na mikanda. Namkumbuka ni babangu sana, namkumbuka. Lakini alitandikaga mikanda hiyo na yani sitakaaga nisahau. Kwa sababu siku hiyo nilitembezewa mikanda ambapo mimi nilikuwaga sipigwi pigwi. Sasa yani hiyo ndio alifungua sasa ile kunipiga, japokuwa ni father mwenyewe najua alikuwa ananipenda sana. Japo alinipiga kipindi hicho ilikuwa ni mara moja tu, siku moja tu, lakini alikuwa ananipenda sana na mpaka hajawahi kunipiga tena. Ni hiyo ndio tukio lililotokea kabisa, sitakaa nilisahau.
Sasa wewe ulienda wapi? Kakupangia muda wa kuoga?
Nilitoka nikarudi nimechafuka kweli kweli, yani nimepauka vumbi. Wakati sasa tunaonekana watoto wa mjeda nini, lazima tuwe smart.
Na unajua utotoni tuna ile kipindi mara ya kwanza lazima udate date. We mara yako ya kwanza kudate ulikuwa wapi?
Mimi nimedeti niko da huku huku kabisa, ukubwani kabisa huku huku.
Baba, utotoni ule from darasa la pili, la saba, la nane, wewe hujawahi kuwa na mtoto kweli?
Labda kuwa na washikaji tu ambao tulikuwa tunaenda nao labda kishule shule vile, lakini mambo ya wanawake sijui kumjua mwanamke kipindi kile, nilikuwa naona tu kama wanaume wenzangu, kwa sababu tulikuwa tunaonana tu kawaida tu.
Kwa hiyo hata kutoka
Sielewi chochote, naona tu huyu amevaa sketi, mimi nimevaa pensi, basi ndio ilikuwa hivyo.
ngoja kwanza, ulikuwa kwani wewe ulijua watoto watoka wapi? Tuanze kwanza huko.
Mimi mama aliniambia wananunuliwaga. Aliniambia wananunuliwa.
Kwa wewe ulinunuliwa wapi kwa stori zake?
Sasa mimi maana nisikumuuliza sana hivyo, ona tu vile basi. Nikaona tu hivyo. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nikimuona mwanamke labda ana mimba, ana ujauzito kipindi hicho cha utoto, nilikuwa naambiwa amekuwa bosi, ana hela nyingi siku hizi, amenenepa. Kwa hiyo nilikuwa sielewi chochote kipindi hicho. Yaani ilikuwa hamna lolote naloelewa. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo tu. Mimi mpaka kuja kukua akili kabisa yani na kuanza kujua mwanamke wangu wa kwanza kabisa kumjua mimi nimemjua nikiwa huku huku Dar. Ndio nimekuja kumjua mwanamke.
Au mwanangu wewe ulikuwa muoga watoto wa kike kwa ongelesha?
Hilo nalo neno sasa, hilo nalo neno. Yaani shahidi yangu ambao nilikaa nao mimi kwenye maisha yale pale maskani ya Tip Top. Tip Top Connection pale. Ndio mashahidi wangu. Nilikuwa nafuatwa mpaka na mabinti, masista du pale wanakuja, lakini mimi nilikuwa yani hata kuongea nao naogopa, naenda kujichimbia ndani.
Mdomo zege hiyo.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Na vibarua ulikuwa hata uandiki.
Vibarua hivyo hamna. Yaani kuna kadada kamoja hivi kidogo kalikuwa kana baada ya kuanza sasa kuwa na akili akili ndio nilianza kuandikia barua.
Yeah.
Nikakaandikia barua nikampa mtu akakapelekea hivyo, kapelekea kakatoka huko kanapanga kakanifuata. Umeniandikia vitu gani? Nilitoka nduki sana. Kuanzia hapo nikaachana na mambo ya kutongoza tena, nikatulia. Nilivyoachana na mambo ya kutongoza nikatulia, nimekuja zangu da kuna harakati zangu za mziki, ndio nikaja kujipatia kabinti huku, na ndio kanifanya mpaka nikaimba wimbo wa Mbona. Na ndio kalikuwa ka kwanza, kabinti kangu ka kwanza kabisa.
Ungekaweka kwenye TV sasa. Sasa mimi nataka kujua shule hawakupiga discipline, hawakukamata siku moja?
Shule kuna mwalimu mmoja naye huyo alinicharaza, nakumbukaga. Kuna mwalimu mmoja anaitwa nani, mwalimu Saidi. Kipindi hicho mimi nilikuwa napenda kupanda mlimani. Ikifika mapumziko naenda juu mlimani, nakaa naanza kujifua mambo ya kuandika andika nyimbo. Kuna kamlima kako pale pale shule ni kwetu Nyamanoro kule Mwaya. Nikikaa kule juu najifunza kuandika andika vinyimbo vinyimbo. Kengele imelia mimi sijaisikia ya kurudi darasani. Si ndio namalizia kuandika vinyimbo vyangu, nimekomaa tu, naona mbona wenzangu wameniacha niko peke yangu. Kurudi hivi nakuta watu washaingia darasani. Alafu ndio mbaya zaidi mwalimu mwenyewe ndio ameingia darasani. Sasa ile kuingia sasa niingie kwa kunyatanyata, sikaniona. Njoo hapa. Yaani mimi mambo ya viboko viboko kipindi hicho kupigwa pigwa ilikuwa ndio naogopa sana. Maumivu maumivu yale. Nilikuwa naogopaga sana.
Wewe hutaki kukumbuka mpaka leo. Bana, basi mimi nataka nikurudishe shule kwa maswali ya haraka haraka. Wewe si unakumbuka kidogo shule mambo ya haraka haraka. Kwa mfano kitu kikiwa kina pembe 9 kinaitwaje?
Pembe tisa. Mimi huko ndo unanitoa kabisa, yani sikumbukagi. Sasa hivi niulize manyimbo naweza nikaandika nani baa ngapi ngapi nitakuelekeza.
Basi taratibu. Basi hata 7 mara 9.
7 mara 9. 7 mara 9 huko mtu achane na hayo maswali kwa unanichanganya, unanirudisha nyuma mpaka nianze kutumia calculator sasa hizi.
Basi hata history basi.
Historia. Nakumbukaga tu nani ile historia ya Nyerere.
Basi hata makamu wa rais wa pili.
Nyerere. Kwanza ukiniuliza hata Nyerere alifariki ilikuwa ni mwaka gani, sasa hivi sikumbuki. Yaani kiufupi sasa hivi akili yangu inawaza mashairi tu.
Bana, nilikuwa na PNC hapa ni Akili za Watoto. Kazi yetu sisi tunarudisha mastaa nyuma na tusimulia mambo yao ya kitoto, kwa sababu wote tuliwahi kuwa mtoto, kwa sababu hata mtu mzima wewe uliwahi kuwa mtoto. Mimi hapa ni James Luvanda.